Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.
Ye vipi vipi watu wangu, ni your boy Foreman aka The Voice Killer. Remember tuko ndani ya show bab kubwa, show ambayo inakwenda kwa jina yani Bonga na Msanii Foreman ndani ya Arizona Swahili Radio. Leo niko na bonge la superstar, yani mwite K Light, yani mjamaa moja wa mataa mingi mingi sana eh? Yani bonge la star. Vipi bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawa bana, kushakuwa eh?
Yeah, man.
Yeah, man, unapiga maneno sahi, nasikia wewe ndio top of the town. Yani the most what wanasemanga the most and the biggest now artist in Arizona.
Yeah. Yeah, tunashukuru Mungu kwa nafasi hiyo sasa hivi.
Kwanza kabla niongee, angalia kamera, ongea, jiintroduce na uongee kwa sauti ili pia watu waweze kujua msee.
Yeah, ni yule boy K Light tokea Arizona, Simba.
Ehe. Simba.
Baba yao.
Mzee Simba.
Yeah, man. Yeah.
Nice. K-Light ni nani?
K-Light ni msanii bado chipukizi, lakini jina lishakuwa kubwa, lakini tunashukuru Mungu.
Ehe.
Lakini K-Light ni msanii ambaye ametokea Arizona, asili ipo Tanzania, kwa hiyo bado tunafanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri, lakini K-Light ni msanii ambaye anafanya maisha yake za harakati tu.
Majina ambazo unajua watu labda wanajua tu K-Light, eh? Ama hutaki wajue hiyo majina mengine?
Majina ya asili kabisa.
Eh. Eh?
Majina ya kuzaliwa tuseme.
Bas, bas.
Okay. Naitwa Kevin Meswa. Ndo ya Kevin Meswa ndo majina yangu ambayo nimeandikiwa ambayo ipo kwenye ID.
Calvin Meswa. Aha. Yako kwenye D.
Hiyo K-Light nimejipea mwenyewe.
So K-Light ilitoka wapi?
K-Light nakumbuka ilikuwa 2000 na ngapi? 2010 au 11. K-Light ilikujaga tu kama idea. So watoto wa mtaani tunatengeneza ngoma, mtu anaweza kaja na beat yake afu ajui inaanza vipi. Ambia mwanangu pita hivi, pita hivi. Mwanangu wewe, una yani ukitaka yani washikaji wangu walikuwa wa karibu walikuwa wafanya ukitaka kupata melody kali kwenye hii beat mfuate K-Light.
Tafuta ehe.
Kwa hiyo jamaa ndo anaanzaga ule jamaa anaanzaga.
Ehe.
Yaani ukitaka kupata mwanga wa hii beat wale ukitaka kupata mwanga wa hii beat tafute K-Light.
Ta. Eh. Eh.
Kwa hiyo ikabidi nichukue ile Kevin na Light, wakanipa Light mwanga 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 mwanga, ikabidi niweke sasa K-Light, umeona na kwa mchambuzi wa mabiti, yani beat ikija najua naimeza vipi.
Eh. Eh. K-Light. Ah. Bas.
Yeah.
K-Light ni msanii ambaye alianza kuimba mwaka gani?
Mimi rasmi nimeanza kuimba 2015.
Professional yani. Eh. 2015, 2015.
Ndo rasmi, ndo hiyo naingia sasa kwenye mziki.
Ehe.
Unaenda studio unakataliwa, lakini tena naingia, unaenda studio unakataliwa. Ila ngoma yangu ya kwanza kutoa official na ikaenda ilikuwa 2018.
2018. So sahi kwa wale ambao hawakujui, wenye wanasikiza hii interview, wenye wangependa kujua about K-Light, K-Light ana nyimbo ngapi sahi ambazo ziko nje?
2018. Ambazo zipo YouTube sasa hivi ni nyimbo 8 ambazo zipo official YouTube.
8. Collaborations?
Zipo 3. Yeah.
So nani na nani? Umeshirikisha nani kwa
Yaani kwa nyimbo zangu ambazo nishawahi kushirikisha Watanzania ni Mr Blue, Country Boy na nyimbo nyingine nimeimba na jamaa Mliberia ile anaishi hapa hapa Philadelphia.
Okay. Ah, Country Boy hiyo wakati alikuwa ashakuwa maarufu ama?
Yeah. Yeah, alikuwa shakuwa Konde Genge kabisa.
Eh?
Yeah, alikuwa ameshasaini.
Ah, ulifika bei Konde Gang? Ah, basi.
Hamna sema mimi na Country Boy.
Wewe ni star. Eh.
Mimi na Country Boy tumetoka kitaa kimoja. Kwa hiyo mimi na yeye ni washikaji.
Oh.
Sababu mimi na Country Boy tumeanza kufanya kazi tokea 2016. Alafu na tunafanya kazi, unaenda kuomba kazi kwa producer, anambia mashine imecorrupt.
Oh. Ah. Project imepotea.
Unajua project imepotea. Kwa hiyo ilipokuja kutokea 2019 nikamcheki bro, kila nikifanya kazi na wewe, inatoka.
Eh. Eh. Eh.
Tufanye sasa serious. Na hivyo kweli tushafanya sana, afu mwisho wa siku hazitoki, afu ni mwanangu.
Eh. Eh.
Tukafanya sasa serious, ngoma inaitwa Criminal, ipo YouTube.
Eh. Eh.
Kwa hiyo na ikafanya vizuri, nashukuru.
Criminal ni ile ulimshirikisha mpaka Mr. Blue.
Mr Blue ya wote kwenda.
So Country Boy na Mr. Blue.
Country Boy na Mr Blue.
Ah, nice. So saa hii kuna story yani story iko kwa mitandao. Yani ukiingia YouTube hivi, ukiandika K-Light, yani wewe ndio unakuja, wewe ndio una trend saa hii YouTube.
Yeah.
Hii story yako na Otile Brown imetoka wapi? Juu kuna issue hapa kubwa sana ambayo ni wewe na Otile Brown.
Ah, ya kutumia biti moja.
Angalia, tuangalie kamera and then kwa kamera uambie wewe na Otile Brown, alafu songa hivi yani.
Hii kutumia biti moja.
Inakuwaje wewe na Otile Brown mlisikizana? Ulikula pesa ama wewe ndio ulimlipa?
Amna, sema Otile Brown aliweka tamaa kwenye kitu ambacho sio cha kwake.
Aha.
Tuseme hivyo. Sababu gani? Mimi ndo nimetengenezesha ile biti. Sio eti producer amenitumia mimi nikaimba, umeona? Yaani mimi nilikuwa na idea yangu nikamwambia producer nitengenezee kitu kama hichi. Umeona? Sababu nilikuwa nishakiandikia tayari, nishaandika, afu namwambia producer, alivyonitumia demo ile beat nikamwambia toa kitu hichi, weka kitu kama hichi. Umeona? Yaani naitengeneza kwa akili yangu na icreate kwenye akili. Ikakamilika, kanipa, nikarekodi, nikamaliza kila kitu. Afu juzi hapo naachia kazi, naambiwa producer kanicheki kwanza. Otile Brown ametoa nyimbo kwenye ile biti, alikujaga studio akapenda biti yako, akasema weke tu freestyle, akifika Kenya atatoa biti yako, ataweka biti yake.
Ah. Aha. Aha.
Sijui alipenda, sijui aliweka biti yake akaona iendani, ndio maana akaweka hivyo.
Ah. Unataka kuniambia hakumlipa producer?
Akumlipa, si producer amempa tu afanye freestyle, nitaenda kuitoa. Kwa hiyo si tuitumie. Na ameambiwa kabisa hii biti ya mtu fulani, ashaimbia kabisa. Alikuwa ashashoot video. Umeona? Kwa hiyo ya lazima.
Tunaona video yake inasonga. So anything you're doing towards this issue, kuna kitu yote unafanya yenye itafanya wewe na kwanza cha kwanza umembongesha Otile Brown, mumeongea ama umemfikia?
Na kipindi kile producer alivyonicheki nilimtest DM Instagram. Kwa hivyo mtesti hakujibu, so unajua mastaa wanavimbaga sana ukimtesti mtu yoyote Instagram hawakuagi na jibu.
Ehe. Ati wanavimba sana eh.
Yeah. Ikabidi nitafute namba yake, nikapata namba yake, nikamtumia message, zipo hapa kabisa. Nikamtumia message kwenye simu yake WhatsApp.
Ehe.
Zinasoma, hazijibiwi. Nikasema hii issue si ya kwa kubwa.
Ehe.
Na ndio kikafanya ngoma yake ilikuwa bado na masaa 8, mimi ya kwangu ilikuwa bado sijaachia. Ikabidi acha niweke tu nani public, sababu ilikaa mwezi mzima ipo nani private.
Any legal
Ikabaki niache ili ziende huko huko zipambane huko.
any legal thing ama way that you're taking towards this issue? Because najua kama msanii kuna kwanga na kitu inaitwa right of your work, right?
Yeah.
So wewe kama msanii hii una haki ya kuchukua any legal.